Jambo, karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Naibu Spika na mbunge wa Ilala kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Musa Zungu amewaga wabunge na watumishi wengine wa bunge kwa maneno ya kuwatia moyo na ushupavu, akisisitiza mambo matano yatakayowarudisha tena katika bunge la 13. Na katika michezo, bodi ya ligi imepata warithi wapya wa nafasi ya mwenyekiti aliyejiuzuru siku za hivi karibuni pamoja na nafasi ya mtendaji mkuu wa bodi ya ligi aliyesimamishwa. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo. Uko nami Brown Tinda. Naibu Spika na mbunge wa Ilala kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Musa Zungu amewaaga wabunge na watumishi wengine wa bunge kwa maneno ya kuwatia moyo na ushupavu, akisisitiza mambo matano yatakayowarudisha tena katika bunge la 13. Zungu ametoa kauli hiyo leo Ijumaa mara baada ya kipindi cha maswali na majibu alipokuwa akiwatambulisha wageni na kueleza hitimisho la miaka yake mitano ndani ya bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsikilize Zungu akizungumza na wabunge.
Na kwenye ratiba mimi sitakuwepo kwenye bunge wiki ijayo. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote kwa namna tulivyofanya kazi pamoja. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, namshukuru na Spika kwa namna nilivyoshirikiana naye kumtii kwa maelekezo yote aliyetoa. Lakini washukuru wabunge, bila nyinyi mambo haya hayaendi. Nashukuru serikali, kwa kweli imefanya kazi nzuri kipindi hiki. Tunastahili kujisifia na kujivunia kwenye taifa hili. Niwaombe, niwashukuru watendaji, katibu wa bunge na timu yake yote. Bila wataalamu hawa mambo hayaendi, pamoja na wasaidizi wetu ambao wanatembea kilomita zaidi ya 100 kwa siku kwenye bunge hili. Niwaombe wabunge, tunakwenda majimboni, nendeni na uhakika na ukomavu. Ukishindana na mtu mshinde kwa mambo mawili, adabu na heshima. Mwache aje na mambo yake, wewe nenda na adabu na heshima. Mwajali watu, na hasa watu wa kipato cha chini. Muwaonee huruma. Hawa ndio watakupelekeni peponi.
Baadhi ya wananchi jijini Mbeya wamewaomba madereva wa pikipiki za magurudumu mawili maarufu bodaboda kuzingatia suala la usafi wao binafsi, huku wakisisitizwa pia kufuata sheria za usalama barabarani zilizowekwa. Wakizungumza na Dream Habari, wananchi hao wameeleza kwamba baadhi yao wamekuwa hawathamini kazi yao, huku wakienda mbali zaidi kutofuata taratibu na sheria za usalama barabarani, jambo ambalo limekuwa likisababisha ajali za mara kwa mara jijini humo. Taarifa ya Fabian Festo inafafanua zaidi.
Usafiri wa pikipiki za magurudumu mawili almaarufu bodaboda umekuwa msaada mkubwa hasa katika shughuli za kila siku za binadamu. Lakini ni namna gani hasa madereva wanaotumia chombo hicho wanavyozingatia usalama wao na usalama wa watu wengine? Wananchi katika maeneo ya Uyole jijini Mbeya wameeleza namna ambavyo baadhi ya madereva wa chombo hicho wamekuwa si wasafi, miili yao wapo kwenye kazi zao. Kwa mujibu wa wananchi hao ni kwamba asilimia kubwa ya baadhi ya madereva hao wa pikipiki za magurudumu mawili maarufu bodaboda wamekuwa si nadhifu na hawathamini kazi yao.
Kasoro za bodaboda zipo kwenye baadhi ya bodaboda na bodaboda, utakuta mwingine mchafu, mwingine ndo kama hivyo apige mswaki nini, lakini unavyoongea naye hivi mazingira yanakuwa tofauti. Alafu bodaboda wengine ndo kama hivyo, unakuta ni mwingine Yaani sio tuseme ni bodaboda ambaye amesajiliwa kwenye kijiwe, kwa sababu unakuta waliosajiliwa kwenye kijiwe wote wamenyoka. Ila ukimkuta tu yule bodaboda kumchukua nipeleke sehemu fulani umjui, wengine wanakuwaga watekaji.
Baadhi ya madereva bodaboda katika kituo cha Sijabaji kilichopo Uyole jijini Mbeya wamekiri baadhi yao kuwa na vitendo visivyofaa, huku wakitumia nafasi hiyo kuwaomba wananchi kutodharau kazi yao.
Daladala hawana ustaarabu. Unaweza ukawa unamfuata nyuma ukajua kwamba niko na mwenzangu, mmeongozana, yeye akiona tu abiria ataminya breki hapo hapo. Kwa hiyo usipokuwa makini tayari unaenda kuvaa ile gari yake.
Kuzingatia tu tulipo, kwa sababu na sisi ni moja ya kazi ambayo ni sehemu ya ajira kwetu. Inaniingiza ni kazi ambayo inaniingizia kipato na nalea familia yangu.
Ndio hivyo tu, wateja waheshimu tu kazi ya bodaboda, kazi kama kazi zingine. Inalea hiyo bodaboda inalea wengi.
Upande wake mwenyekiti wa madereva bodaboda kanda ya Uyole Frank Daudi amesema wameendelea kuelimisha madereva katika nyanja mbalimbali, huku akiwasisitiza kuwa makini wawapo barabarani.
Huwa tunatoa mara nyingi, huwezi ukafananisha bodaboda mara ya kwanza na sasa. Nadhani hata serikali yenyewe inajua, inatambua kabisa kwamba saa hizi bodaboda wengi wana elimu, wanatambua hata ajali zimepungua za bodaboda, kwa sababu kila siku, kila tunapokutana lazima tupeane elimu za barabarani.
Mwenyekiti huyo ameiomba serikali kuitanua barabara ya Uyole, kwani kwa sasa imekuwa na watumiaji wengi wa vyombo vya moto, jambo ambalo limekuwa likisababisha msongamano. Fabian Mwaliego, Dream Media habari.
Asante sana Festo. Wafanyabiashara mkoani Mbeya wametakiwa kulipa ritani za kodi kwa wakati ili kuepukana na adhabu zinazoepukika. Wito huo umetolewa na meneja wa ukaguzi na matekelezo wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Mbeya, Prince Pius Sangeki, wakati wa mahojiano maalum na Dream Media. Sangeki amesema endapo mfanyabiashara au kampuni itashindwa kuwasilisha ritani kwa wakati, basi adhabu itatolewa kwa mujibu wa sheria, huku akitaja umuhimu wa ritani hizo. Ili kufahamu zaidi uwasilishwaji huo wa ritani za kodi na adhabu zipi zitatolewa endapo kampuni au mtu binafsi atashindwa kuwasilisha kwa wakati, huyu hapa Prince Pius Sangeki ambaye ni meneja wa ukaguzi na matekelezo wa TRA mkoani Mbeya.
Ambao umeisha tarehe 31 Disemba, tunayo sasa mpaka tarehe 30 Juni kuwa wameleta ritani yao ya mwisho ya mwaka. Lakini pia kwa upande wa mapato tumemaliza. Tunakuja upande wa VAT, kodi ya ongezeko la thamani. Kuna wale ambao wamesajiliwa VAT. Wao tunawakumbusha kwamba leo tarehe 20 mwezi wa 6 ndio mwisho wa kutuma na kuendana na malipo ya kodi yao ya ongezeko la thamani, yani VAT. Ile kodi ya VAT huletwa kila mwezi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kipindi kilichopo ni kwamba tunaongelea ritani ya mwezi wa 5. Mwezi wa 5 umeisha tarehe 30, kwa hiyo tumepewa kufikia tarehe 20 mwezi wa 6 kuwa tumeleta ritani yetu ya VAT, yani kodi ya ongezeko la thamani pamoja na malipo. Lakini tunayo ritani nyingine ya wale wanaolipa kodi ya ushuru na bidhaa, yani kwa lugha nyingine ni excise duty. Kwa mfano wazalishaji wa viwanda nani, wenye majuisi, simenti, sigara na kadhalika, maji. Wao huwa kodi ya ushuru na bidhaa wanapaswa walete return na kulipa kufikia tarehe 25 ya mwezi unaofuata. Kwa hiyo kwa mwezi wa 5 inatakiwa kufikia tarehe 25 mwezi wa 6 wao wamesha tuma return na kufanya na malipo mnamo au kufikia tarehe hiyo. Kwa hiyo unaweza
Mtazamaji wa Dream Media, na kukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook na X ni Dream FM na Instagram ni Dream FM TZ. Na sasa ni wakati wa kuziangazia taarifa za michezo, ambapo bodi ya ligi imepata warithi wapya wa nafasi ya mwenyekiti aliyejiuzulu siku za hivi karibuni pamoja na nafasi ya mtendaji mkuu wa bodi ya ligi aliyesimamishwa. Huyu hapa Brown Ben Mbwawa akikuletea mkusanyiko wa habari mbalimbali za michezo.
Katika michezo ni kwamba bodi ya ligi ya Tanzania kwa maana ya TPLB imemteua mwenyekiti wa klabu ya Azam FC Nasoro Idrisa maarufu kwa jina la Fadha kuwa kaimu nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya ligi ambayo imekuwa wazi kufuatia kujiuzuru kwa aliyekuwa mwenyekiti Steven Mguto mnamo Julai 13. Aidha, nafasi ya mtendaji mkuu iliyoachwa wazi kufuatia kusimamishwa kwa Almasi Kasongo na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia sasa imechukuliwa na Ibrahim Mwayela ambaye awali alikuwa meneja wa fedha wa TPLB. Baada ya kuteuliwa kwa viongozi hawa, bodi ya ligi ikaelekeza barua kwa viongozi wa virabu vikiwemo virabu hivyo ambao wanatoka hawa viongozi kwa maana ya Azam FC, ikieleza kwamba makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi Tanzania TPLB kwa sasa ni Nasoro Idrisa amekaimu nafasi hiyo kwa mujibu wa ibara ya 33 wa kanuni za uongozi wa TPLB. Katika hatua nyingine, barua imeelekeza kwamba meneja wa fedha wa TPLB CPA Ibrahim Mwayele ameteuliwa kuwa kaimu nafasi ya ofisa mtendaji wa bodi ya ligi kwa maana ya CEO baada ya Almas Kasongo kusimamishwa kazi mwishoni mwa juma lililopita. Na katika habari za kimataifa ni kwamba michuano ya kombe la dunia ngazi ya virabu leo hii michuano hiyo inaendelea kutimua vumbi majira saa 1 kamili za usiku ni Seattle Sounders atakapoikabili timu ya Atletico Madrid. Kumbuka Atletico Madrid anaingia uwanjani akiwa na kumbukumbu ya kufungwa mchezo wa awali uliopigwa dhidi ya Real Madrid. Lakini pia michezo mingine itakayopigwa itakuwa ni PSG dhidi ya Botafogo, Benfica atacheza dhidi ya Auckland City na Flamengo atacheza dhidi ya Chelsea.
Shukrani sana Brown Ben Mbwawa kwa taarifa hizo. Na kabla ya kuhitimisha Dream Habari, ni kukumbushe tena machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo kwa siku hii ya leo. Naibu Spika na mbunge wa Ilala kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Musa Zungu amewaga wabunge na watumishi wengine wa bunge kwa maneno ya kuwatia moyo na ushupavu, akisisitiza mambo matano yatakayowarudisha tena katika bunge la 13. Na katika michezo, bodi ya ligi imepata warithi wapya wa nafasi ya mwenyekiti aliyejiuzuru siku za hivi karibuni pamoja na nafasi ya mtendaji mkuu wa bodi ya ligi aliyesimamishwa. Na huo ndio mwisho wa Dream Media Habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ na kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwa heri.